Watu wengi wanaishi maisha ya majuto. Watu wengi wanaishi kwa kujutia maisha yao ya nyuma, au kwa maamuzi waliofanya, au kwa chaguzi mbalimbali walizofanya. Sasa leo tutakwenda kujifunza mambo ya kufanya ili usiweze kuishi maisha ya majuto, au hata kama ushakosea basi uweze kuondokana na hayo maisha ya majuto. Majuto si mazuri, na majuto yanaweza kusababishia madhara mbalimbali kwenye maisha yako ya kila siku. Jambo la kwanza, usikosee kuoa au kuolewa. Unapohitaji kuanzisha uhusiano wa kimaisha, unapohitaji kuoa au kuolewa, angalia yule mtu ambaye utaweza kuyabeba madhaifu yake. Kumbuka hamna mwanadamu aliye mkamilifu. So endapo utataka mwanadamu aliye mkamilifu hutampata. Jambo la kufanya, unapaswa kumtafuta yule mtu ambaye kabisa unafahamu huyu madhaifu yake unaweza kuyabeba. Kwa sababu kama hutaweza kubeba madhaifu ya mtu, hutaweza kudumu kwenye ndoa na utabaki na majuto maisha yako yote. Chagua mtu ambaye unaweza kubeba madhaifu yake, ambaye unaweza kuishi na kuvumilia yale madhaifu alionayo. Kumbuka kila mtu ana madhaifu yake. So tumetofautiana kila mtu na madhaifu yake. Chagua yule mtu ambaye unaweza kuyabeba madhaifu yake. Na usikurupuke tu, kuwa sio kitu cha kukurupuka, wala kuolewa si kitu cha kukurupuka. Kuwa mvumilivu, chunguza kwa kina, ndipo uoe au uolewe. Ukikurupuka, maisha yako yote unaweza kujikuta ukiwa na majuto. Jambo la pili, fanya uwekezaji sahihi wenye tija. Sifa za uwekezaji ni lazima uzae na ni lazima uongezeke. Usifanye uwekezaji kwenye kila kitu ambacho hakizai faida wala hakina tija kwenye maisha yako. Utakapowekeza fedha yako kwenye kile kitu ambacho hakizai au hakizalishi, ambacho kitaendelea kutumia pesa zako tu, unaweza kujikuta kwenye majuto makubwa sana. So cha kufanya, wekeza ile sehemu ambayo ina tija, ambayo itaendelea kuzaa na kukua siku baada ya siku. Kitu cha tatu, jenga ujuzi wa aina mbalimbali. Maybe wewe ni mfanyabiashara, maybe wewe ni mtumishi wa serikali. Huo ujuzi ulionao tu hautoshi, endelea kuongeza. Maybe unaweza kuwa mfanyabiashara lakini pia ukawa kama mimi nilivyo. Maybe unaweza kuwa mwalimu lakini ukawa mfanyabiashara. Maybe unaweza kuwa mtumishi wa serikali ukawa mfanyabiashara. Endelea kujijengea sekta mbalimbali tu, usitegemee sekta moja. Ongeza ujuzi wa aina mbalimbali. Hapo ndipo utaweza kuishi maisha yasiyo na majuto. Kitu cha nne, usijilimbikizie madeni. Kuna watu wengine wamekuwa wakilimbikiza madeni, madeni, siku baada ya siku madeni yanakuwa, siku mwisho wa siku unashangaa deni limekuwa kubwa zaidi ya mali zote alizonazo. Hiyo ni hatari sana, na unaweza kujikuta unaishi maisha ya majuto. Unasema kwa nini mimi, kwa nini mimi? Kumbe ni wewe mwenyewe uliendelea kujiongezea madeni. Kwa hiyo umekupa 10,000, kwa hiyo umekupa 40,000, kwa hiyo umekupa 50,000, kwa hiyo umekupa 100,000, kwa hiyo umekupa 1,000,000. Kwa hiyo unajikuta umekuwa na madeni kibao, mwisho wa siku unakuwa na majuto, kwa nini nilikopa, kwa nini? Kitu ambacho si kizuri. So epuka tabia ya kujiongezea madeni yasiyokuwa na tija. Kitu cha tano, mwamini Mungu. Mungu ndio kila kitu, Mungu ndio mlinzi wako. Bila Mungu huwezi kufanya jambo lolote lile. Kwa maisha yako mkabidhi Mungu, atakuepusha dhidi ya majuto. Lakini kama huna Mungu unaweza kujikuta maisha yanakuwa magumu, mitego mbalimbali, unachezewa maisha yako yote. So mkabidhi Mungu maisha yako ili uweze kuepukana na maisha ya majuto. Kitu cha sita, chukua hatua mapema. Maybe kuna ugonjwa unakusumbua, maybe hali yako ya kiafya si nzuri. Ni vyema ukawahi mapema kucheki afya yako, ukagundua ni ugonjwa gani unakusumbua, ili uweze kutatua mapema kuliko kusubiri mpaka ugonjwa ukawa mkubwa ukatumia gharama kubwa. Wakati ungewahi mapema ungeweza kutatua kwa tatizo kwa gharama ndogo na usingekuwa na majuto. Lakini umezembea mpaka tatizo limekuwa kubwa, mwisho wa siku unatumia pesa nyingi, unabaki na majuto, kwa nini pesa yako imepotea ovyo. So hayo ndio mambo makubwa sita ya kufanya ili uweze kuepukana na maisha ya majuto. Asante sana.